Huku waumini wa kanisa Katoliki wakiendelea kuadhimisha kipindi cha Kwaresma, viongozi wa kidini wanazidi kutoa wito wa amani na umoja wa kijamii hasa taifa linapokaribia kipindi cha uchaguzi mkuu mwaka ujao wa 2027. Akizungumza alipoongoza misa katika chuo kikuu cha Kaimosi kilicho kwenye kaunti ya Vihiga, askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Kakamega Joseph Obanyi ametoa wito kwa viongozi kutekeleza wajibu wao kwa kuzingatia haki na usawa, huku akitaja kuwa kipindi cha Kwaresma kinatoa nafasi kwa kila mmoja kuangazia upya uhusiano wake na Mwenyezi Mungu.
When you look at that booklet of Lenten campaign, it is talking of this actually first week governance. Governance. We need to reflect on governance. How are we exercising our governance strategies? Are we oppressing others? Are we using it to enrich ourselves? Are we using the power that we have been given to separate others in terms of, say, religion or tribe or community? Or are we exercising our form of authority that we have been given to unify and bring people closer to Christ?
We have to give service to others who are not well off. We have widows, we have orphans, we also have members of this republic who go without food. So let us think in that direction, and as a university, because that is part of what we're supposed to do, we will partner with you.
Mtazamaji, tuangazie.